Hii mwende mkatende haki. Tunataka wawekezaji waenjoy mazingira mazuri Tanzania. Tunavyotengeneza vidudedude vya aina hii tunawarudisha nyuma. Makampuni yanafungwa, ndugu zangu, sio uongo, yanafungwa na wanaondoka. Wakiondoka uchumi wetu unapungua, ajira inapungua, circulation ya pesa inapungua. Na hichi ndio kilio kikubwa kwa Watanzania, mifuko mitupu. Sasa tunazidi kutengeneza mifuko iweze kuwa mitupu. Naomba mkalisimamie hilo. Ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu kuna kundi la maalum la watu wenye ulemavu. Hili kundi tungeweza kuliweka kwenye maendeleo ya jamii, kwenye wanawake, watoto na wazee kule, lakini kwa unyeti wake tumelinyanyua tukaliweka ofisi ya Waziri Mkuu. Naomba mkawashughulikie hawa watu, wana manung'uniko mengi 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 sana. Naomba mkawashughulikie, wasikilizwe na yanayowezekana yatekelezwe, yasiyowezekana yaletwe juu tuwazungumze kwa pamoja. Ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu kuna Wizara ya Uwekezaji. Hapa kuna mambo mazito. Tumekuwa tukiimba sana ndani ya uwekezaji, lakini hatutekelezi. Tumekuwa tukiimba taasisi moja ambayo mwekezaji akiingia atapata utatuzi wa changamoto zote zinazomkabili, lakini hatujafanya. Tunavutana tu, hatujafanya. Na hili tumeliimba labda miaka 20 sasa hivi, lakini haijawezekana. Kuna nini sijui, lakini nataka niwaambie kwamba wawekezaji wanalaumu sana, wanalalamika sana bureaucracy ya serikali ya Tanzania. Kumekuwa na urasimu mkubwa, hakuna anayefanya maamuzi. Akienda sijui kwa mfano mjengaji reli, akienda TRC anaambiwa anaenda wizarani, akienda wizarani uwekezaji, akienda kuna mzunguko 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 mzunguko. Lakini mbali ya hiyo, baina ya serikali kuu na serikali za mikoa huko na wilaya hakuna coordination kabisa. Mwekezaji anachapa kiatu kwenda huko local authorities, anakuja juu, hakuna solution. Naomba sana mnaosimamia uwekezaji, Kitila Mkumbo uko wapi? Upo? Mwambe. Lakini na Kitila nawe biashara ndo huko huko, mwende mkakae mlifanyie kazi hili. Mwambe umetoka huko, unajua, na wewe ni mmoja katika mlioyatengeneza haya ya urasimu na nini, sasa karekebisha.